Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wanafunzi na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi juu ya tafsiri ya Qur'ani kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na darasa letu hili la tafsiri ya Qur'ani na leo hii tukiwa tuko kwenye Suratul Insani au Suratul Dahri. Suratul Insani madaniya, Suratul Insani imeteremshwa Madina, wa ayatuha 31, na aya zake ni 31. Na sura hii itakuwa inahusiana na kuyataja mambo yanayoshikamana na akhira kwa njia maalum, ikiwemo kuzungumzia juu ya neema kwa wale watakaofanya mema, kwamba watakutana na mema huko siku ya Kiyama na kukaa ndani ya pepo zenye neema, na yale ambayo tutayaona hatua kwa hatua kwenye sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, hal ata ala al-insani, hakika imepita juu ya mwanadamu. Hal ata ala al-insani, hakika kade kwa maana ya hakika, hakika imepita juu ya mwanadamu. Hinun min ad-dahri, muda mwingi. Hal ata ala al-insani, hakika imepita juu ya mwanadamu, kwa maana ilimpitia mwanadamu. Hinun min ad-dahri, muda mwingi katika zama. Hinun min ad-dahri, muda mwingi katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa, kwa maana mwanadamu ni kiumbe cha mwisho kuletwa ardhini, ndicho kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni, kwa maana hakukuweko kitu kinachotajwa mwanadamu. Tumefahamiana kwamba vitu vingi vilikuwa vishakuwepo, lakini mwanadamu hajakuwepo. Hal ata ala al-insani, hakika imepita juu ya mwanadamu. Hinun min ad-dahri, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa kwamba labda kuna mwanadamu. Hii inaonyeshea kwa sababu ya udhaifu wake, na akawa ni kiumbe wa mwisho kuletwa ulimwenguni. Tumefahamiana eh? Hal ata ala al-insani, hakika imepita juu ya mwanadamu. Hinun min ad-dahri, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa kwamba labda kuna binadamu, kwa maana binadamu ndiye kiumbe wa mwisho kuletwa ulimwenguni.
Baada ya taarifa hiyo, ima habari hiyo, anaendelea kusema Allahu subhanahu wa ta'ala, inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, min nutfatin, kutokana na tonyo la manii, amshajin, ya mchanganyiko wa mume na mke, nabtalihi, ili kumjaribu. Tukimweka duniani tutakuwa ni wenye kumjaribu kwa lazima zile za kisheria kwa upande wa maamrisho na makatazo, ili tumwangalie ayashkuru am yakfuru, atashukuru ama atakufuru. Wa hal yastaqimu fi sairihi, je, atakwenda sawasawa katika mwendo wake, au yanharifu wa yazighu, au atapindapinda na kuteleza. Lakini pia fajalnahu samian, na tukamfanya yeye awe ni mwenye kusikia, basira, tena ni mwenye kuona, asikie atakayoambiwa, lakini pia awe anaona mambo mbalimbali yatakayomtambulisha uwepo wa muumbaji, kwamba amepewa mwanadamu yale yanayosihi kabisa kwa kwenye mtihani wake, nayo ni masikio na macho, kwamba amepewa mwanadamu yale yanayosihi pamoja na mtihani ule aliyopewa. Anasikia anachoambiwa, hiki ndicho, hiki sicho, lakini pia anaona maajabu ya Mungu yanayoonyesha uwezo wa Mungu, ima uwepo wa Mungu mwenyewe. Tumefahamiana hapo eh? Hal ata ala al-insani, hakika umepita juu ya mwanadamu, hinu min ad-dahri, muda mwingi. Hal ata ala al-insani, hakika umepita juu ya mwanadamu, hinu min ad-dahri, wakati mrefu katika zama. Hinu min ad-dahri, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa, kwa maana ilikuwa utaji wa mwanadamu haupo kabisa. Na haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari kwamba kampata mwanadamu baada ya kuwa hakuwa ni kitu chochote kinachotajwa kwa ule udhaifu wake, hata kama mwenyewe anajitukuza mbabe, lakini hakuwa ni kitu chenye kutajwa, kamtoa mbali kabisa. Mfahamiana? Na malengo katika aya hii ni kumkumbusha mwanadamu asili ya kuumbwa kwake, asijione hivyo anavyojiona sasa, kwamba faqad kana shay'an mansiya, alikuwa mwanadamu ni kitu chenye kusahaulika, la yuftanu lahu, hakitambuliwi kabisa, na alikuwa ni kama bakteria tu kwenye mgongo wa babake, na akawa ni maji dhaifu ambayo hayajulikani maji hayo isipokuwa anajua yule ambaye anataka kukiumba kiumbe hicho. Na ukapita muda mwingi hapa ardhini hakuwepo wala hajatajwa kwamba kuna mwanadamu, kuna mwanadamu. Hal ata ala al-insani, hakika umepita juu ya mwanadamu, hinum min ad-dahri, wakati mrefu katika zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chochote chenye kutajwa kwamba labda kuna mwanadamu. Inna khalaqna al-insana, Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumemuumba mwanadamu, tukitoa huyo baba yetu Adam, min nutfatin, kutokana na tonyo la manii. Kama hajajijua kaumbwaje, basi min nutfatin, kutokana na tonyo la manii, maji dhaifu kabisa, Amshajin, ya mchanganyiko wa mume na mke. Fajalnahu nabtalihi, ili kumjaribu baada ya kumleta hapa duniani, nabtalihi, ili kumjaribu kwa lazima za kisheria hizi, maamrisho na makatazo, ili tuangalie atakuwa ni mtu wa shukurani au atakufuru kutokana na hatua aliyokuwepo na Mungu akamleta, au ndo atakufuru asimtambue hata aliyemleta baada ya kutambulishwa. Fajalnahu samian, na tukamfanya yeye awe ni mwenye kusikia, basira, tena ni mwenye kuona. Ile kuwa hasikii na mwingine pengine haoni, ule ni uwezo wa Mungu kimitihani, lakini kiasili fajalnahu, na tukamfanya huyo samian, awe mwenye kusikia, aende sambamba na yale yaliyotakiwa. Basira, tena ni mwenye kuona, aone maajabu ya Mungu katika ulimwengu huu, ili azidi kumtambua Mola wake baada ya kutambulishwa wapi anatoka hasa. Amesema Imamu Al-Fakhru Razi kwamba Mungu amempa mwanadamu kile kinacho kwenda sawa na ule mtihani wake, nayo ni kumpa masikio na macho ambayo yatakwenda sambamba na mtihani wa majaribi na mtihani ule wa maamrisho na makatazo. Je, atashukuru au atakufuru? Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza yeye mwanadamu katika njia ya uongofu na kumtambulisha njia ya upotevu, njia ya kheri na ya shari. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza huyo mwanadamu katika njia, kwa maana tumembainishia njia ya kupita. Hii ndiyo, hii sio, kwa maana hii ni kheri, hii ni shari, huu ni uongofu, huu ni upotevu. Tumembainishia hayo kwa kumpelekea mtume na kumteremshia kitabu kwamba mwongozo wako utakuwa ni huu. Imma shakiran, ima awe ni mwenye kushukuru neema za Mungu, wa imma kafura, na ima awe ni mwenye kuzikufuru neema za Mungu. Kwa maana ashikamane na njia ya kheri kwa kumtii Mungu, na ima awe ni mtu shaqi aliye muovu, azikufuru neema za Mungu na apite njia za shari na njia za uovu. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemwongoa mwanadamu njia, tumemwongoza katika njia hii, pita hii, hii usipite, kwa kumpelekea mtume na kumshushia kitabu mtume yule kama ni sheria yake na umma wake, ili aweze kuwabainishia umma wale njia ya kheri na ya shari. Imma shakiran, ima awe ni mwenye kushukuru, yani kuzishukuru neema za Mola wake ili amtii, wa imma kafura, na ima awe ni mwenye kukufuru, kwamba asifuate kabisa mwongozo wa Mola wake, chaguo litakuwa ni la kwake. Kwa maana Allahu Subhanahu wa Ta'ala amemfahamisha mwanadamu njia ya shukurani na njia ya ukafiri. Kwa vipi atakuwa ni mtu mwenye shukurani na kwa vipi atakuwa ni mtu aliyekuwa ni kafiri hana shukurani. Kwa hiyo ni lazima juu ya mwanadamu achague njia anayohisi hii ndiyo njia salama na ndiyo njia ya haki kwa mujibu wa maelekezo ya yule mtume wake na kupitia kitabu alichopewa mtume yule. Na hapa panaonyesha kwamba binadamu ana kitu khiari, hatezi nguvu kwa yale anayoyafanya. Kapewa akili, kapewa macho, kapewa masikio. Kupitia akili hiyo aangalie wapi kuna usalama, ndipo apite. Mwanadamu hajalazimishwa kwamba lazima lazima awe ni muovu. Kabainishiwa, kaletewa mtume, huko ndiko, huko siko, Kaletewa mwongozo, chaguo lake atakalochagua mwenyewe Mungu anamwachilia aende huko. Mfahamiana? Inna a'tadna lilkafirina, nasema Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumeandaa kwa makafiri siku hiyo ya Kiyama salasila, minyororo, wa aghlala, na pingu, wa saira, na moto mkali. Kwa anayekataa ukweli ajue huko mbele atakutana na hayo. Inna a'tadna lilkafirina, hakika sisi tumeandaa kwa ajili ya makafiri salasila, minyororo, wa aghlala, na pingu, wa saira, na moto mkali. Minyororo hiyo na pingu hizo watafungwa miguu na mikono shingoni. Tumefahamiana eh? Pingu hizo watafungwa nazo miguuni, pingu watafungwa nazo miguuni, mfano wa pingu zile za askari, lakini hizo zitakuwa ni kubwa, nyingi, nzito. Tumefahamiana. Hao malaika watabeba wengi pingu hizo kufuatana na moto wa Jahannam. Lakini pingu zile watafungwa nazo miguuni, minyororo ile watafungwa nayo miguuni, na zile pingu watafungwa kwenye mikono. Tumefahamiana eh? Minyororo watafungwa nayo miguuni na zile pingu watafungwa nazo kwenye mikono. Tumefahamiana eh? Mpaka shingoni. Kwa maana watafungwa miguu na mikono, mikono shingoni na miguu baadaye itafungwa shingoni pia. Tumefahamiana eh? Kama ilivyokuja aya idhil aghlalu fi anaqihim, wakati zile pingu zile baada ya kufungwa ile mikono zitakuwa kwenye shingo zao. Ina maana zile pingu zinachanganywa mikono na shingo, anafungwa hapo mtu, sambamba na vile ambavyo watafufuliwa wale waliokuwa ni viongozi dunia hii ambao wameongoza watu 10, na wao wakitoka makaburini watakuwa wamefungwa mikono yao, watakuwa wamefungwa mikono yao watu wote waliokuwa ni viongozi dunia hii ambao wameongoza kuanzia watu 10, wakitoka makaburini watakuwa wamefungwa pingu kwenye mikono yao. Kitakachomuokoa hapo ni uadilifu wake. Kwa wale aliowaongoza watasema mbele ya Mungu, huyu katufanyia haki huyu, au aubakahu jauruhu, au jeuri yake ndiyo itakayomwangamiza, ataingia peponi na hali hiyo hiyo. Kwa hiyo ni bora sisi tuwe raia wa kawaida, ni kheri kwetu kuliko sisi kuwa ni viongozi au mtu kupupia awe ni kiongozi, ni hatari. Kitoka kaburini tu utajikutia umefungwa pingu kwenye mikono pamoja na shingo. Akitokezea raia mmoja tu akimwambia Mungu, ya Rabbi, huyu hakunifanyia haki, kanidhulumu kadha kadha wa kadha, motoni hivyo hivyo. Mfahamiane. Tumesema mtapupia juu ya uongozi, lakini siku ya Kiyama ni majuto, kwa sababu mwanzo wa uongozi ni kulaumiwa, linalofuata hapo ni majuto, na akhira ni adhabu ya moto, isipokuwa yule atakayemcha Mwenyezi Mungu katika uongozi ule. Kwa hiyo Mungu anasema idhil aghlalu fi anaqihim, wakati pingu zitakapokuwa kwenye shingo zao, shingo zao hizo, kwa maana kafungwa mikono shingoni, wasalasilu, na minyororo itakuwa ndo wamefungwa kwa huko miguuni, yushabuna, wanabururwa watu waovu wakiwemo makafiri, fil hamimi, kwenye maji ya moto, thumma fi nnari yusjaruna, kisha kwenye moto watachomwa.
Kwa hiyo Mungu anasema kwenye sura hii, inna a'tadna lilkafirina, hakika sisi tumeandaa kwa ajili ya makafiri salasila, minyororo ambayo watafungwa nayo sehemu ya chini ya miguu, kisha wabururwe kupelekwa motoni. Wa aghlala, na pingu ambazo watafungwa mikono kuchanganywa na shingo zao. 70,000, moto wa jahannama utakuwa una pingu 70,000. Umefahamiana? Utakuwa malaika wanaburura hizo pingu za kwenda kuwafungia makafiri. Innal abrara, hakika watu wema. Mwenyezi Mungu anasema innal abrara, hakika watu wema, yashrabuna min ka'sin, watakunywa vinywaji vya magilasi. Innal abrara, hakika watu wema, yani watu wazuri, yashrabuna min ka'sin, watakunywa vinywaji vya magilasi, au hata ukisema vinywaji vya makopo. Kana mizajuha, vilivyokuwa mchanganyiko wake, kafura, ni kafuri, ni kama juisi hizo maalum. Innal abrara, hakika watu wema huko peponi, yashrabuna min kasin, watakunywa vinywaji vya magilasi. Kana mizajuha, vilivyokuwa mchanganyiko wake, kafura, ni kafuri, kwamba ukishakunywa unajisikia vizuri sana. Na hawa watu wema wanakusudiwa ni wale ambao duniani walikuwa ni wema kwa kumtii Mola wao. Hawa watakunywa vinywaji vya magilasi. Vinywaji hivyo ni vya ulevi ulio safi kabisa, tumefahamiana, ambao umechanganywa na kitu kizuri kabisa, nacho ni kafur, ambacho duniani hujakunywa kinywaji hicho. Tumefahamiana? Na wamesema wafasiri hii nini, hii kafuri hii inatokana na mti ulio katika miji ya India huko na China, na ni miti ambayo inanukia vizuri hii mbele ya Waarabu. Mbele ya Waarabu inanukia vizuri huu nini mkafuri huu. Na Ibn Abbas amesema al-kafur ismu aini ma'in, ni jina la chemchemu ya maji fil janna, iliyo peponi. Innal abrara, hakika watu wema, yashrabuna, watakunywa, min ka'sin, vinywaji vya magilasi, yani vilivyo ndani ya magilasi. Kana mizajuha, vilivyokuwa mchanganyiko wake, kafura, ni kafur. Ainan, hiyo kafuri hiyo ni chemchemu, yani ni mto. Ainan, hiyo kafur ni mto, au unaweza ukasema ni chemchemu. Yashrabu biha ibadullahi, watakunywa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu. Yashrabu biha ibadullahi, watakunywa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu. Yufajirunaha tafjira, wataitiririsha hiyo kwa namna waitakayo, kwamba mtu atakunywa vizuri kama vile ambavyo duniani pengine alikuwa akinywa juisi kupitia mrija. Ainan, hiyo kafuri hiyo ni mto, ama ima utasema ni chemchem. Yashrabu biha, watakunywa chemchemu hiyo, yani mto huo wa kafur. Yashrabu biha, watakunywa chemchemu hiyo.
Ibadullahi, waja wa Mwenyezi Mungu. Ibadullahi, waja wa Mwenyezi Mungu. Yufajirunaha tafjira, wataitiririsha hiyo kwa mtiririko mzuri kabisa. Tumefahamiana kwamba vinywaji hivi kila watakapokuwa wapo kule peponi, basi kinywaji hiki kitakuwa kiko nao, ambacho kina harufu nzuri, kina ladha nzuri. Na hao wanaokusudiwa hapo ndio hao waliokuwa wakimcha Mungu huko duniani. Tumefahamiana eh? Makusudio kwamba kila watakapokuwa wanakwenda kinywaji hiki kitakuwa kiko nao, kwamba akitaka tu tayari mwenyewe anakunywa, ambacho kitakuwa kinaburudisha vizuri sana. Akienda juu, akienda chini, basi kinywaji hiki hakikosekani. Na watu watakaopata vinywaji kama hivyo, yufuna bin nadhiri, wenye kutekeleza nadhiri. Yufuna bin nadhiri, wenye kutekeleza nadhiri. Nadhiri ni kujilazimisha kwa Mungu kwamba endapo nikipata jambo fulani au nikiondokewa na shida fulani, najilazimisha kwa Mungu kufanya jambo fulani la kheri. La nadhra fi maasiyati llahi, hakuna nadhiri katika jambo la kumwasi Mungu. Nadhiri ni kujilazimisha kwa Mungu endapo Mungu kakupa mtoto, pengine siku nyingi ni tatizo, au kakuponyesha maradhi, au kakujalia kwamba kupata kazi sasa ajira, kwamba utajilazimisha kwa Mungu kama ni sehemu ya shukurani kufanya jambo fulani. Sasa huwa nadhiri hiyo utekelezaji wake ni wa wajibu pale ambapo limetokezea lile ulilokuwa ukilitarajia. Sasa Mungu anasema yufuna bin nadhiri, hao watu wema wenyewe, hao waja wa Mungu wenyewe, yufuna bin nadhiri, wenye kutekeleza nadhiri zile zilizo katika kumtii Mungu Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, iliyokuwa shari yake ni yenye kuenea. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku, kana sharruhu, iliyokuwa shari yake, mustatira, ni yenye kuenea kila kona. Yufuna bin nadhiri, au waja Mungu ambao watakwenda kunywa vinywaji vizuri vizuri kama hivyo ambavyo vimechanganywa na kafur, ambavyo vitakuwa havikosekani peponi. Napokwenda mja wa Mungu, basi kama kwamba anakwenda navyo vinywaji vile. Lakini sifa yao watu hawa, yufuna bin nadhiri, wenye kutekeleza nadhiri pale ambapo wamejilazimisha kwa Mungu kufanya jambo fulani baada ya kuondokewa ima kupata jambo fulani. Wayakhafuna yauman, na wakawa wanaiogopa siku, kana sharruhu, iliyokuwa shari yake, mustatira, ni yenye kuenea, kwamba ipo kila kona. Lakini sifa yao nyingine, wayutaimuna taama, na wanawalisha watu vyakula, ala hubbihi, pamoja na kuvipenda vyakula hivyo, miskinan, maskini, wa yatima, na mayatima, wa asira, na wafungwa, yani kwa lugha nyingine mateka, wa asira, na mateka, yani wafungwa. Aghlabu hawa huwa hawana vilaji vizuri, wao wakawa wanapeleka misaada kuwasaidia wafungwa waliodhulumiwa pengine kwenye magereza. Wayutimuna taama, na wanatoa vyakula, ala hubbihi, pamoja na kuvipenda vyakula hivyo, miskinan, maskini, siku nyingi hawavipati.
Wa yatima, na mayatima, wa asira, na wafungwa, yani mateka wale waliotekwa kwa njia ya dhulma, wao ikawa wanawapa misaada huko waliko. Watu hawa watakwenda kunyeshwa vya vinywaji vizuri vizuri kabisa peponi vilivyo ndani ya magilasi ambavyo mchanganyiko wake ni kafur. Na wanapotoa sadaka zao hizo wanasema innama, hakika si jambo jingine, nutimukum liwajhi llahi, tunakulisheni nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo, wala shukura, wala kushukuriwa, yani kulipwa. Hatutoi sisi kwamba labda tuna malengo mbadala huko mbele. Innama, hakika si jambo jingine, nutimukum, tunakulisheni nyinyi. Pale wanapotoa huwa wanasema innama, hakika si jambo jingine, nutimukum, tunakulisheni nyinyi, liwajhi llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo yoyote, kwamba kuna kitu mutulipe sisi. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo yoyote, wala shukura, wala shukurani, kwamba labda mtushukuru, mtusifu, nyinyi ni watu wazuri, sijui hivi vile. Hatutaki kusifiwa sie, tuko mbali na hayo. Tunatoa kwa ikhlasi kabisa, kuonyesha mtu kwamba akitoa ili watu wamsifu, basi huwa ni riau, na kwa Mungu hendi kutia kitu chochote. Inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunaogopa kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ya kukunja uso. Yauman abusan, siku ya kukunja uso. Inna nakhafu, hakika sisi tunaogopa, min rabbina, kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ya kukunja uso, kamtarira, kuliko kukubwa. Tumefahamiana? Inna nakhafu, hakika sisi tunaogopa, min rabbina, kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ya kukunja uso, kamtarira, kuliko kukubwa, kwamba mtu atakunja uso wote utafanya mistari kutokana na hali ngumu ilivyomkabili. Fawakahumullahu sharra dhalika alyawm, atawakinga hao Mwenyezi Mungu na shari ya siku hiyo. Fawakahumullahu, atawakinga yani atawalinda hao Mwenyezi Mungu sharra dhalika alyawmi, na shari ya siku hiyo. Walaqahum, na atawakutanisha wao nadharatan, na nuru, wa surura, na furaha. Walaqahum, na atawakutanisha wao siku hiyo ya Kiyama, nadharatan, na nuru, wa surura, na furaha. Wajazahum, na atawalipa hao bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao, jannatan, pepo, wa harira, na mavazi ya hariri atawavisha. Wajazahum, na atawalipa hao bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao mitihani mbalimbali, kwa sababu ya kusubiri kwao juu ya kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kusubiri kwao juu ya kuacha makatazo. Sasa subra imegawika namna tatu. Kuna kusubiri juu ya mitihani Mungu atakao kujaribu, kuna kusubiri juu ya kumtii Mungu na kuna kusubiri juu ya kuacha maasi, yani kuto kumwasi Mungu kwa vile alivyovikataza vinakuvutia, nafsi inavutika, lakini ukasema hapa Mungu kanikataza. Wajazahum, na atawalipa hao Mwenyezi Mungu, bima sabaru, kwa sababu ya kusubiri kwao, jannatan, pepo, wa harira, na mavazi ya hariri. Mwisho, muttakiina fiha, hali wenye kuegemea ndani yake. Muttakiina fiha, hali wenye kuegemea ndani yake, ala al-araiki, juu ya viti vya fahari. Ala al-araiki, juu ya viti vya fahari. La yarauna, yani viti vile vya makochi hivyo, eh? Ala al-araiki, juu ya makochi. La yarauna fiha, hawataona ndani yake. La yarauna fiha, hawataona ndani ya pepo shamsan, jua likawa ni kali linawaathiri, wala zamharira, wala baridi kali. Hali itakuwa iko sawa sawa. La yarauna fiha, hawataona ndani ya hiyo pepo shamsan, jua kali, wala zamharira, wala baridi kali. Hawataona ndani ya pepo jua kali wala baridi kali. Kwa hiyo tutaweka hapa kulingana na muda, na inshallah tutakuja kuendelea aya hiyo ya 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.